Ni vigumu kuvumilia mateso, kwa kuwa ni mengi kwa mwenye haki, lakini Bwana humwokoa nayo yote.
Wewe ni wangu wa maisha, tena ni nguvu yangu ijapo shida. We ni wangu wa maisha, Yesu ni suluhisho ijapo shida. Sina mwingine wa kutegemea ila ni wewe peke natumainia. Roho yangu ikichoka sana, msaada pekee ni wewe tu Bwana. Bado nakiri wema wako, hata hili litapita, ninajua nitafika. Hata hili litapita, ninajua nitafika. Bado nangoja, natumaini nangoja, ahadi yako kwangu itimie. Bado nangoja, najikaza, natembea, mpango wako kwangu utimie. Watengeneza njia mbele yangu, neno lako ni mwanga kwa njia yangu. Nafuata hatua zako moja kwa moja, Yesu, sitachoka Bwana, unami katika giza, wewe ni nuru yangu. Nitafika, wanizingira na kunitetea. Katika vita wewe wanipigania. Sitachoka Bwana, unami. Bado nangoja, natumaini nangoja, bado nangoja, ahadi yako kwangu itimie. Nasubiri kwako, yeah. Najikaza, natembea, mpango wako kwangu utimie. Bado nangoja, natumaini nangoja, nasubiri kwako, ahadi yako kwangu itimie. Neno lako ni kweli na ni amina, sitaogopa. Najikaza, natembea, mpango wako kwangu utimie. Bado nakiri wema wako, hata hili litapita. Nakuamini Bwana, ninajua mambo yote waweza. Bwana uko nami, siogopi. Ninajua nitafika.
Ni vigumu kuvumilia mateso, kwa kuwa ni mengi kwa mwenye haki, lakini Bwana humwokoa nayo yote.
Wewe ni wangu wa maisha, tena ni nguvu yangu ijapo shida. We ni wangu wa maisha, Yesu ni suluhisho ijapo shida. Sina mwingine wa Nimechoka sana, msaada pekee ni wewe tu Bwana, bado nakiri wema wako, hata hili litapita, ninajua nitafika, hata hili litapita, ninajua nitafika. Bado nangoja, natumaini nangoja, ahadi yako kwangu itimie. Bado nangoja, najikaza, natembea, mpango wako kwangu utimie. Watengeneza njia mbele yangu, neno lako ni mwanga kwa njia yangu. Nafuata hatua zako moja kwa moja, Yesu, sitachoka Bwana unami. Katika giza wewe ni nuru yangu, nitafika. Wanizingira na kunitetea, katika vita wewe wanipigania. Sitachoka Bwana unami. Bado nangoja, natumaini nangoja, bado nangoja, ahadi yako kwangu itimie. Nasubiri kwako, yeah. Jikaza natembea, mpango wako kwangu utimie. Bado nangoja, natumaini nangoja, nasubiri kwako, ahadi yako kwangu itimie. Neno lako ni kweli na ni amina, sitaogopa. Jikaza natembea, mpango wako kwangu utimie. Bado nakiri wema wako, hata hili litapita. Nakuamini Bwana, ninajua mambo yote waweza. Bwana, uko nami, siogopi. Ninajua nitafika.
Lakini Bwana humwokoa na yoyote.
Wewe ni wangu wa maisha, tena ni nguvu yangu ijapo.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tunamshukuru Mungu kama wana Mungu Kwanza, familia ya Mungu Kwanza. Tupo hapa katika kituo cha Huruma Children's Home. Ni kama jinsi ilivyokuwa kawaida yetu kwamba tuna tabia ya kutembelea watoto katika mazingira hatarishi, kuonyesha upendo, kuonyesha faraja, kama jinsi ilivyo katika neno letu la mwezi huu kwamba ni mwezi wa dhabihu, ni mwezi wa kuonyesha sadaka zetu kwa Bwana. Na siku leo tupo mahali hapa kama jinsi unavyoona, wapendwa wamekuja na familia zao, baba, mama, kwa ajili ya kuwapa faraja watoto hawa, na lengo kabisa ni kutimiza yale maelekezo ambayo mbeba maono wa Mungu Kwanza alisema kwamba tutimize ahadi na tuonyeshe upendo kwa wengine na kufuata utaratibu kama jinsi ilivyokuwa vema katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 35 mpaka 36, anasema, tazama nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa ni uchi mkanivisha, nilikuwa kifungoni mkanitembelea. Na siku leo wana Mungu Kwanza wamefika mahali hapa kwa ajili ya kuonyesha upendo, kuwavisha, kuwanywesha watoto hawa katika Huruma Children's Home. Na tutaingia ndani kuona viongozi wahusika namna gani jinsi ambavyo Kituo kinavyoenenda, jilivyo mahitaji yao kwa ujumla, historia ya kituo na watoto kwa ujumla, mahitaji gani wanahitaji na wanajisikiaje siku ya leo kupokea ugeni huu wa huduma ya Mungu Kwanza. Na tupo pamoja na tunatai pamoja na Mungu akubariki sana. Na leo tuna mtoto hapa ambaye kijana ambaye atatupa historia fupi kwa jina lake, ajitambulishe, atupe tu machache kuhusiana na kituo hiki hapa. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lazaro Horace Chisongela. Ni mmoja wa watoto hapa kituoni ambao nimelelewa hapa na mpaka kufikia hatua hii, kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Mimi ni mtumishi kutoka huduma ya Mungu Kwanza. Mungu Kwanza ni huduma ambayo inamtumikia Kristo, kuhubiri Injili kwa mataifa mbalimbali. Okay, Susan, una muda gani tangu umefika mahali hapa?
Nina muda zaidi ya miaka 11.
11. Na huruma inatoa malezi ya mtoto kwa maana ya maradhi kwa jumla, elimu kwa jumla, na vipi kwa upande wa kiroho? Na huduma yote ya kiroho mnaipata kutoka katika kituo chetu hapa?
Ndio, huduma ya kiroho tunayo kwa sababu kituo kipo chini ya kanisa la Baptist. Kwa hiyo tupo katika chini ya kanisa, huduma ya kiroho tunapata vizuri.
Okay, na ushawahi kusikia huduma ya Mungu Kwanza?
Kwa kweli hapana, sijawahi kuisikia.
Ndio mara ya kwanza kuiona sasa. Sasa hii ndio Mungu Kwanza, na sisi Mungu ni namba moja. Tunamtumikia Mungu katika kila namna, pia katika kuwajali wanaohitaji, kuwatembelea na kuwatia faraja. Na unajisikiaje siku ya leo Mungu Kwanza, familia umefika mahali hapa kukaa na watoto na pia mmoja ambao wameshakuwa sehemu ya watoto, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana sana.
Amina. Dada anasema, dada Susan anasema anajisikia vizuri sana sana, ambaye alifika hapa na miaka 8 na sasa ana zaidi ya miaka 11 katika malezi ya Huruma Children's Home. Na tufuatilie Mungu Kwanza, na Mungu amshikilie, tafute Mungu, na Mungu ndio kila kitu. Amina.
Ini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu o kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama. O kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Oh, ni salama. Upendo, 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 upendo wa Yesu, upendo wa Bwana, upendo, upendo, upendo wa Yesu, furaha, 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 amani, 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 amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani, amani, oh ndiyo nguvu yetu. Oh upendo, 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 ndiyo nguvu yetu. E furaha, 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 ndiyo nguvu yetu. Furaha, furaha, Amani, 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 amani ya Bwana, amani, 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 amani ndiyo nguvu yetu. Furaha, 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 furaha ndiyo nguvu yetu. Haleluya! Shangilia, piga kelele, shangilia, piga kelele, shangilia, piga kelele, ametukuka, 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 ametukuka. Haleluya! Ongeza tena makofi kwa Yesu. Kwa sauti, unaweza. Bwana, tunakuamini wewe. Yale unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, zaidi ya tuwazavyo, yaliyo makubwa Bwana. Unaweza, unaweza. Mshukuru Mungu, mwambie unaweza Yesu.
Siku ya leo, kwa ajili ya siku ya leo, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Hata kwenye ibada hii Bwana Yesu unaweza. Hata kwa wakati kama huu Bwana Yesu unaweza. Hata katika eneo hili Bwana unaweza. Bwana umejawa utukufu, tunakurudishia utukufu wako katika kiti chako cha enzi Yesu, tunakurudishia. Oh, wewe zaidi ni zaidi ya vitu vyovyote vile Bwana. Bwana pokea utukufu wako. Bwana pokea heshima yako. Bwana wewe unaweza. Bwana wewe unaweza. Bwana wewe unaweza. Kwa ajili ya siku ya leo Yesu unaweza. Oh, pokea utukufu. Pokea heshima Bwana. Pokea mamlaka yako. Pokea Bwana wewe mtoshelevu. Bwana tunakuazimisha katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu, tunakualika Bwana muda huu Bwana, pata kuwahudumia watoto wako wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na utukufu wako, sawa sawa na mamlaka yako, sawa sawa na enzi, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya siku ya leo. Yes, pigia tena makofi mengi mengi. Hallelujah, hallelujah. Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Pokea sifa. Bwana Pokea sifa. Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Tutulie tuombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Anza nasi katika ibada hii fupi mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Sisi tunapungua ili we Mungu upate kuinuliwa siku ya leo katika jina la Yesu. Na kila mtu ambaye e Bwana atakayesikiliza neno fupi kwa mahali hapa, e Bwana, akatoke na kitu ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo katika jina la Yesu. Hata kwa dhabihu zetu hizi, e Bwana, Bwana Yesu upokee katika jina la Yesu Kristo. Anza nasi, Roho Mtakatifu ukiwa mwalimu mwema na kiongozi mwema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tumeomba tukiamini yamekuwa yetu katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya siku ya leo. Ongeza makofi yale ya juu.
Kule nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kwa sababu moja tu, ya kutoa dhabihu, ya kutoa sadaka. Sadaka ya kwanza ambayo tumekwisha kuitoa ni wewe kuacha shughuli zako na kuwa mahali hapa. Hebu mtukuze Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Nataka nikwambie neno moja linakuja kama utani. Huwezi kuacha shughuli zako kwa ajili ya watu mwingine alafu Mungu akakuacha wewe. Nataka niseme hivi, kila aliyekanyaga mahali hapa, iko neema ya Bwana itashughulika kwenye maisha yake. Kitakachokufanya hiyo neema uione ni vile unavyoamini. Haleluya! Unajua kiwango chako cha imani ndicho kiwango chako cha kupokea. Hatuhubiri leo, tumekuja kutoa dhabihu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hatuna maneno mengi, nataka nimlete mtumishi wa Mungu Kingsley Jestina. Atakuwa na machache ya kuzungumza, alafu tutamleta mama wa mahali hapa ambaye yeye atakuwa na machache pia ya kuzungumza. Tunataka tufanye tu kwa ufupi. Lengo letu ni kukabidhi tu dhabihu tulizo kuja nazo. Kama maombi tumeshaomba sana, na haya tunayoyazungumza, kila atakayeyabeba kwa uaminifu yatafanya kitu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amini kutoka kwako huko mpaka kufika hapa sio bure. Kuna jambo Mungu atalifanya. Anasema nilikuwa na njaa mkanipa chakula, enendeni katika furaha yangu. Iko furaha ya Bwana kwa kila aliyeacha shughuli yake siku ya leo ili kupata jambo kutoka kwa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu Kingsley Jestina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Yaani ninayo furaha iliyopitiliza machoni pa Mungu kuwaona watu wengi ambao Bwana amewabariki. Narudia tena lile neno ambalo amesema mtumishi wa Mungu Victor mwana wa Aaron, kukanyaga kwako hapa kuna faida machoni pa Mungu. Kuna faida machoni pa Mungu. Unaweza ukaona umetoa dakika chache ama muda mchache, lakini nataka nikwambie Bwana anakupa muda mwingi katika maisha yako. Hezekia aligeuka ukutani, akamlilia Bwana na Bwana akamponya. Hakuishia kumponya tu, akamuongezea miaka. Ule muda ulioutoa hapa, Mungu akakuongezea miaka zaidi. Na sio tu zaidi, iliyojaa furaha na amani. Sitokuwa na maneno mengi. Leo ni siku ya dhabihu tu. Amen. Basi tutamkaribisha mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha isiyo na kipimo mbele za Mungu na hata mbele yenu asubuhi na mchana wa leo, kwa ajili yenu nyote mlioacha shughuli zenu nyingi ambazo mungekuwa mnazifanya. Ni wikiendi na watu wanakuwa wako busy kwa sababu wiki nzima mko busy kazini, lakini mmehesabu yote kuwa hayana maana kama kutenga muda kufika mahali hapa. Ni zawadi kubwa sana kwetu. Mungu wa mbinguni hawabariki sana. Asanteni kwa vingi mlivyotuletea. Sijui niseme nini, lakini jinsi mlivyojitoa kwa ajili ya kituo hiki cha Huruma Children's Home, Mungu wa mbinguni asiwapungukie. Hakawabariki munapotoka na munapoingia ndani ya nyumba zao. May the Lord enlarge your territories in Jesus name. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Kwa majina ninaitwa Elizabeth Kasimba.
Ni mama mlezi wa kituo cha hapa Huruma. Nitaenda kusema historia fupi ya kituo chetu. Kituo kilianzishwa mwaka 2006 na tulianzia Kimara Baruti, tulikuwa kwenye nyumba ya kupanga na watoto walikuwa 12. Tulianzisha na wamishonari wawili, Jesse Tingson Mfilipino na David Jones Marekani. Na tulivyoanzisha watoto walikuwa wadogo, aliyekuwa darasa la juu lilikuwa ni la tatu, ambao kwa sasa wameshamaliza malezi, wanajitegemea, wanaendesha maisha yao. Na tunamshukuru Mungu, baada ya kuanzisha tuliona gharama zinaongezeka, tukawaza kutafuta eneo tununue, tujenge, tukwepe gharama za kodi, na tulinunua hapa Goba na tukajenga hii nyumba moja kubwa. Kwa sababu wote walikuwa hawajafikia adolescence, tulijenga wing moja ya wasichana na nyingine ya wavulana, na tulihamia hapa rasmi tarehe 2 mwezi wa pili 2009. So tumekuwa hapa tangia 2009, na tulivyohamia baada ya miezi kama minne, huyu Mfilipino Jesse Tingson aliamua kuacha na kwenda kuendeleza huduma ya kupanda makanisa sehemu tofauti tofauti. Tukabaki na David Jones ambaye naye baada ya kama miezi 9 kibali chake cha kuishi nchini kiliisha na alirudi kwao Marekani, na hatimaye hakuwaza kurudi tena Tanzania, akaelekea Lebanon kuhudumia wakimbizi. So kituo kilikabidhiwa mikononi mwa mume wangu pamoja na mimi, ambao ndio tunaendesha kituo mpaka sasa hivi. Walitutafutia ufadhili kutoka Marekani ambao ni Go Project. Walikuwa wanatuma $800 kwa mwezi, na walituma kwa uaminifu. Ilikuwa haitoshi, lakini tulikuwa na uhakika wa kuipata. Na ilivyofika mwaka 2016 mwezi wa 8, walitutumia email yao ya mwisho, wakasema wana terminate support, wanataka kuelekea Middle East kuhudumia wakimbizi. Mimi ni mwalimu na mume wangu pia ni mwalimu. Nilikuwa nafanya kazi shule za Green Acres Salasala, na mume wangu naye alikuwa anafanya Bright Hope. So tuliwaza kuanzisha shule hapa kituoni ili tutoe msaada wa elimu kwa watoto wetu wadogo wasiende mbali, lakini pia turuhusu watoto kutoka within waweze kuja kupata masomo, lakini pia walipe ada kidogo. So tulianzisha, Mr. aliacha immediately akaja akaanzisha, na mimi nikamuunga mkono 2012. So tukawa tunafanya wote hapa. Na baada ya kupata hii barua 2016 mwezi wa 8 ya kusitishiwa support, tulishangaa kwa sababu hatukujua tunafanya nini, kwa sababu kituo kama kituo hakikuwa na mradi wowote wa kuweza kuendesha kituo. Lakini tulibaki kumwangalia Mungu, tuliwatumia tulioanza nao au wamishonari, na wote walisema huko waliko wana huduma zingine na hawawezi kuendelea kutusupport. So tulirudi magotini pa Mungu tukasema tunafanya nini? Walituambia tafuteni wanaotaka watoto waweze kuwachukua na mfunge kituo. Tuliwaita watoto tukaongea nao, tulilia sana, lakini tukapiga magoti tukasema Mungu atusamee kama tuliishi kwa kumtegemea mwanadamu, na tukaamua kufungua ukurasa mpya wa kuishi kwa kumtegemea Mungu. Tunamshukuru Mungu, amekuwa ni mwaminifu sana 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 kwetu. Tulipofanya maombi tulipata amani, na walivyotuuliza mmeshapata watu wa kuwachukua watoto, tuliwaambia hakuna mahali wanaenda mpaka Mungu atakapoona kila mmoja amefikia ndoto zake, ambazo sasa hivi walikuwa ni futureless, lakini sasa hivi wanaweza kupredict, wanaweza kuwa nani, kila mmoja anaona future yake. So tunawarudisha wapi? Tunawapeleka wapi? So tunamshukuru Mungu, na wao tuliwaambia tunachohitaji kwenu sasa ni maombi. Na kwa kweli Mungu amekuwa ni mwaminifu. Tuliwatumia email ya kuwashukuru na walishangaa kuona imani tulionayo kuendelea kuwa pamoja na watoto, na walisema kwamba watatusapoti mpaka mwisho wa mwaka 2016, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 mpaka leo hivi mlivyokuja, hayo ndiyo maisha yetu. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Lakini Mungu ni mwaminifu wapendwa. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Ukimwamini yeye kwa 100%, hakuna litakaloshindikana. Tumefikia wakati tukawa hatujui tunafanya nini, lakini nasema nitoke niende, sijui ninaenda wapi, Ni rahisi kumkopa mtu kilo 1, lakini kukopa kilo 8, kilo 10 mtu watoto wote wapate chakula ni ngumu. Lakini the moment ninatembea ninaenda, unakutana na mtu getini anakwambia nilikuwa napita lakini nikasikia moyoni naambiwa niingie dukani nifanye kitu. Hicho alichobeba ni unga tunaohitaji tusonge ugali watoto wale. Ni mafuta tunayohitaji tupikie, ni maharage yale tunayoyahitaji. So nachukua chakula ninarudisha nyumbani, ninawaambia watoto, mnaona Mungu anavyotuhudumia. Imani zetu zimeongezeka sana kuendelea kumtumaini na kumtegemea Mungu. Hakuna lisilowezekana wapendwa mbele za Mungu. Nimekuwa nikiumwa takribani zaidi ya miezi 2 na nimelala, nipo ndani. Nimekuwa ninafundisha, ninafanya biashara ndogo ndogo, ninapika pilipili, lakini mgongo umepata shida. Juzi nikaambiwa ni mpaka nifanye MRI, maana kukaa ni shida, kutembea ni shida. So mimi nikawa nipo tu kitandani, lakini nahojiana na Mungu, namuuliza Mungu ni nini, lakini nashindwa nifanye nini. Nikawa namuita Mungu. Chakula kinatuishia, hatujui tufanye nini, kutoka nashindwa, siwezi. Kwa hivyo nikawa nazungumza na Mungu, nalia na Mungu, nipo ndani lakini nalia na Mungu. Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo nimemshangaa Mungu wa ajabu. Wapendwa, Mungu yupo aonaye sirini. Unapomuita Mungu anaonekana. Asanteni sana hiki mlichokifanya asubuhi ya leo. Ametangulia kusema mtumishi wa Mungu Hezekia alivyoambiwa sasa tengeneza mambo ya nyumbani kwako kwa sababu unaondoka. Aligeuka ukutani akamwambia Mungu, kumbuka niliyokuwa ninakufanyia. Asubuhi ya leo wapendwa, mmepata la kumkumbusha Mungu. Hata katika magumu mkumbusheni Mungu. Mugeukie Mungu, mwambie Mungu, kumbuka dhabihu niliyoipeleka Huruma. Mungu hatawaacha kama mlivyo. Jinsi mlivyoingia hapa, hamutaondoka hivyo. Baraka na neema za Mungu, na Mungu anayejua jinsi anavyobariki watu wake, akawatanulia mipaka yenu. Azidi kuwainua kutoka utukufu hadi utukufu kwa ajili ya jina lake. Kituo kina watoto 28 mpaka sasa. Wapo walio nasari, wapo walio sekondari, wapo walio chuoni na wengine wako high school. Tunamshukuru Mungu, tuna maloya, tuna madaktari na tuna mainjinia, tuna masocial worker. Yaani Mungu ni mwaminifu sana, sana sana sana. Asanteni kwa maombi yenu, maana mnapokuwa mnawakumbuka watoto yatima na wahuruma wako ndani yao. Mnapokuwa mnawakumbuka wahitaji, na sisi Mungu anatukumbuka. Wapendwa, Mungu anaona. Tuzidi kujinyenyekeza kwake na tuzidi kumwamini na kumtumaini kwa mioyo yetu yote. Asanteni sana sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana watoto hapa? Nafikiri unaweza ukaelewa sasa, si ndivyo? Unaweza ukaelewa kwamba bado mimi na wewe tuna jukumu la kufanya, si ndivyo? Ameongea kwa ufupi kwa sababu ya muda tulionao, lakini pia ninajua sasa hata kama ulikuwa unanungunika moyoni kwamba tumechelewa kwenda, unaweza ukasema kumbe bado Mungu alikuwa na kusudi mimi kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna la kumkumbusha Mungu. Tubaki kwenye hilo. Narudia kusema neno ambalo nililisema. Katika kila ambacho Mungu anakubariki kuna masazo na mapukutika. Narudia tena kulisema hili neno kwa msisitizo. Katika chochote ambacho Mungu anakubariki kuna masazo na mapukutika. Yaani kuna vitu vingine ni vya watu wengine. Hebu imagine mama anaumwa na ndio amefikia kwenye hatua ya mwisho, hajui sasa anafanya nini, maana yeye ndiye alikuwa anatoka watoto wale. Lakini masazo yako na ya kwangu yamewafanya wahitaji leo wamtukuze Mungu. Sio jambo dogo mpendwa, hujafanya kitu kidogo. Haijalishi umetoa 500, haijalishi umetoa chumvi, haijalishi umetoa sukari, chochote ulichokifanya kimeweka alama kwenye moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaweza tukasema mengi sana, mwisho tukajikuta tunabaki tunalia.
Naomba nyanyua mkono wako mmoja juu hivi. Nataka niombe maombi mafupi kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeko hapa na wale waliotushika mkono mahali popote walipo, ili Bwana asiisahau hii sadaka. Na kama kuna mahali ulikuwa unapita pamekutesa kwa muda mrefu, kwa sadaka hii hiyo milango ikafunguke. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu ambaye unatupenda na unayetuwazia mema kila inapoitwa leo, maana umesema katika maneno yako ya kwamba unajua mawazo unayotuwazia sisi sio mabaya, bali ni mawazo ya amani, ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Asante kwa sababu ya neema ambayo Mungu umetupa watoto wako wa kike na wa kiume kufanya jambo kwa ajili ya kituo hiki. Watoto hawa hawakufanya kwa sababu wanavyo vingi, ila wamefanya kwa sababu wanaheshimu kile ambacho umewaagiza wafanye. Niseme nini Elshadai, na kurudishia sifa na shukurani. Lakini kama mtumishi wako kwenye madhabahu ya Mungu kwanza, ninatamka neno lako juu ya maisha ya watoto wako hawa na wengine walioko katika maeneo yoyote waliopo, walioungana na sisi, ya kwamba kwa sadaka hizi walizozitoa, acha zikanene mbele za uso wako, acha zikaseme zaidi ya vile wanavyoomba, acha zikatamke zaidi ya vile wanavyotamka. Baba, ninaomba sadaka ya kila mmoja mmoja ikafanye ukumbusho mbele zako kama ya Kornelio ilivyofanya ukumbusho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama liko jambo ambalo lilikuwa ni kizuizi kwenye maisha yake, kwenye familia, kwenye kazi yake, kwenye ndoa yake, kwenye jambo lolote la maisha yake, kwa sadaka hii Bwana asibaki vile, likafunguke, akapokee uweza kufunguliwa na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipopokea neema ya Bwana Yesu akakupe majibu ya maswali yako. Kwa sadaka hii ukaone mpenyo wa kutoka, ukaone kuvuka, na mahali palipokuwa na uchungu Bwana akujaze furaha. Pokea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama unaamini pamoja nami sema amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuendelea kuimba na tunajua tunapoimba uwepo wa Bwana unashuka. Na sasa ukishuka hapa tutawakosea heshima wengine ambao wanatusubiri wenye magari na vitu vingine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo acha tuwe na utaratibu tu, tumuheshimu Mungu lakini tuheshimu na muda ili tuweze kumaliza. Bwana asifiwe sana. Wakati tuko pale kuna watu walikuwa wananiambia wamekuja hawakutoa vitu, wamekuja na sadaka zao mkononi. Tunapomaliza hapa, kama una sadaka yako, muone mama. Mama, naomba usimame tena. Yaani umpe moja kwa moja mama. Baada ya tunapokuwa tumemaliza, yani uje moja kwa moja umpe hiyo sadaka mama, kwa sababu vitu vyote tutakuwa tunavitoa ni vya mahali hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba nimlete yule ambaye ametokea Ujerumani angalau atusalimie kwa kifupi tu, alafu tuweze kuendelea. Karibu sana mamangu. Amen. Uongeze sauti.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu kwanza na ndugu wote wa Mungu kwanza. Blessing Winner Jesus ndio jina langu. Nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo Masia wa Nazareti. Mnasalimia salamu toka Ujerumani, wanasalimia sana. Ya, kwa sababu kule tuseme ni kama natembeza nani nasambazaga hizi audio na nishawaingiza wengi kwenye Mungu kwanza. Kwa hiyo wote sasa niwaambia mimi nakuja niuzulie hii nini zabibu. Kwa hiyo kanambia na sisi tutatufikishia ujumbe wetu. Ya, nawapenda sana, nawapenda sana. Tuko pamoja kiroho, kimwili tuko mbali lakini kiroho tuko pamoja kila siku itwayo leo. Juu saa ukiomba sala kwa mwana Mungu kwanza na mimi unaniombea. Na mingi kuombea mwana Mungu kwanza na mimi nakuombea. Tupendane daima na milele kama mama alivyosema, tukae na imani na amani. Vikwazo vipo kila siku, baba anatubaga mabomu makubwa sana. Nilikuwa nataka kukuona, kwani nikusalimie sijakuona. Sawa. Mabomu yako Bwana yanafika kila mahali. Haujali wala nini. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Amina. Asanteni kwa kunipa wakati.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba nimlete kiongozi wetu ili azungumze machache na kutufungia, alafu tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Tendo hili kubwa sana, siku Stahili nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Yes, tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ninaomba watoto wote waliopo waje hapa. Watoto wote wa nyumbani tuliokuja nao.
Watoto wote wasogee huku.
Neno la Mungu linasema waacheni watoto, waacheni watoto waje, maana watoto waseme. Semeni watoto. Sauti, sauti. Msiogope. Hao ni wakina mama na wakina baba. Semeni. Bwana Yesu asifiwe. Mi sina mengi sana. Ninapoona watu wengi hivi wanajitokeza, mara nyingi wanakosa cha kusema, kwa sababu najiuliza mimi ni nani? Ni mamia na maelfu ya watu wameacha shughuli zao, na wengine nafikiri wameshaondoka, lakini kuna kitu kinakuwa kiko ndani mimi kinasema na mimi zaidi ya jinsi mnavyofikiri. Najiuliza mimi ni nani? Hilo ndio swala ambalo mara nyingi wanakuwa nalo tunapokuwa kwenye mkusanyiko kama huu. Napungukiwa cha kusema, kwa sababu alisema na mimi katika mazingira mengine kabisa ambayo hakukuwa na mtu. Sasa leo hii tunapokusanyika hivi kwa ajili ya dhabihu, kipekee nabaki kumtukuza Mungu. Mimi sina la ziada. Ninawashukuru sana wote ambao mmekuja, mmejitoa kwa vyovyote vile. Hawa watoto hawa kesho watakuwa na kitu cha kusema. Tuliokuja nao na ambao tumewakuta hapa, kuna kitu watasema, si ndio? Haijalishi umekuja na kikubwa ama kidogo, kuna kitu Mungu atasema kupitia watoto. Mimi naomba nifunge kwa maombi. Tufunike macho. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, asante kwa upendo wako na uaminifu wako. Tazama idadi hii kubwa ya watoto wako ambao Bwana Yesu ameamua kukutolea dhabihu ya muda. Wamekutolea dhabihu ya fedha, ya mali, ya nafsi, ya roho. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaendelea kulibariki jina lako na kukutukuza. Tunajua kuna mengi yanakwenda kuzaliwa baada ya jambo hili. Mtazame kila mmoja aliyetoa kwa moyo wa kupenda, aliyetoa kwa moyo wa furaha. Baba, usimwache hivi hivi. Tunajua tumekuja kila mmoja nalo la kwake. Bwana Yesu, tunajua wewe unajua, unayeweza kuchunguza roho na nafsi ya kila mmoja. Sema na kila nafsi na kila roho. Tunapotoka mahali hapa, Bwana Yesu, tutoke na ushuhuda, kuanzia mwenye kituo na sisi wote tunaotoka mahali hapa. Tunajifunika kwa damu ya Yesu, damu inenao mema Baba, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tufunike, tuongoze kwa damu yako ya thamani. Tunapotoka mahali hapa, damu yako ya thamani tuongoze. Turejee nyumbani tukiwa ni wazima, wenye afya, na kule tunapokwenda tukakute kila mmoja yuko sawa. Tunajitenga mbali na roho ya kisasi, maana tunajua adui hajafurahi hata kidogo. Anatamani kuendelea kuachilia mayatima wengine, lakini tunafunga mstari kwa damu ya Yesu. Tunaendelea kufurahia kuona idadi itazidi kupungua, kwa sababu tunajua hatujaji hapa kufurahia idadi ya watoto yatima kuwa wengi. Tunafurahia idadi kuona inaenda inapungua, na tunatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunafunga roho ya uyatima na roho ya ujane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunawatenga mbali watoto walioko majumbani tuliowaacha, wakajitenge mbali na wakawe mbali kabisa na hizo roho. Na hata wazazi walioko hapa ninawatenga mbali na roho ya ujane katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunayo mengi ya kuomba, lakini wewe umekuwa ni mwaminifu siku zote, unajibu hata kwa yale ambayo hatukuombi. Tunakushukuru kwa hayo machache, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Basi mama samani, tunaomba uje. Mama amesema anaumwa, sio? Tunaomba kina mama wachache mnaojisikia kuomba, mbandike mikono.
Yes. Wakina mama wachache, kama wote inawezekana sio vibaya pia.
Karibu karibu hapa kwa ajili ya kumwombea mama.
Chukua upako huo, omba. Yes, omba kile unachosikia ndani mwako kuomba kwa ajili yake.
Ni vigumu kuvumilia mateso, kwa kuwa ni mengi kwa mwenye haki, lakini Bwana humwokoa nayo yote.
Wewe ni wangu wa maisha, tena ni nguvu yangu ijapo shida. We ni wangu wa maisha, Yesu ni suluhisho ijapo shida. Sina mwingine wa kutegemea ila ni wewe peke natumainia. Roho yangu ikichoka sana, msaada pekee ni wewe tu Bwana.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Na tumefika hatua ya mwisho kama sehemu yetu pekee ya sadaka dhabihu ya kweli kutembelea kituo cha watoto hawa wanaishi mazingira hitaji cha Huruma Children's Home. Na nipo na mama hapa, mtumishi wa Mungu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mama, na karibu sana, hongera kwa kushiriki ibada ya leo, na unajisikiaje siku ya leo?
Yaani namtukuza sana Mungu, hata sina maneno, machozi yametutoka hapa, lakini ni ya furaha ya kumshukuru Mungu kwa ile ambalo tumelifanya. Mungu kwanza na haya maono, Mungu awabariki sana.
Amina. Mama, sema kitu kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi ya Tanzania, yuko ndani ya Tanzania, mwana Mungu Kwanza, mwana Mungu Kwanza. Mungu Kwanza umefahamu lini na imekusaidiaje kufika mpaka sasa?
Amina. Mimi nimejiunga na Mungu Kwanza mwaka 2019. Kuna kijana ambaye nilinunua masufuria kwake kule pale Mnazi Mmoja. Akaniomba, nikamwambia nataka sufuria zingine, akaniomba namba yangu ya simu nikampa. Kwa hiyo alipopata masufuria nikaenda nikanunua tena hayo masufuria. Siku moja nikaona ameniingiza kwenye group imeandikwa Mungu Kwanza. Nikasema hii ni nini, sikuelewa. Baadaye nikakuta clip. Nilipofungua ile clip nikaisikiliza. Nikaona navutiwa, ilikuwa ni sauti ya mtumishi wa Mungu Erick Brighton. Unajua iko nzito, ina convince. Nikasikiliza, naona tena kesho tena inakuja. Basi nikaona kumbe yale ni maombi mazuri. Kwa hiyo na mimi nilichofanya nikawarushia wenzangu, nikaona hiki ni kitu kizuri. Nikawarushia ndugu zangu, na wako wengi sana, wako humu, kama wataniona watashuhudia wenyewe. Hata hapa leo nimekuja nao, na wengine pia wako nje ya nchi, na ndugu zangu wako Marekani, na wadogo zangu wako Uingereza pia. Kwa hiyo kwa kweli nina ushuhuda mkubwa toka nimeingia Mungu Kwanza. Yani ile afya, kuwa na afya. Unaweza kuwa una vitu vya duniani, magari nini, lakini kama unaumwa huwezi kufaidi. Mimi sina mali nyingi, lakini afya yangu, mume wangu na familia yangu, na kwamba kila ninapomuomba Mungu, hasa elimu ya watoto wangu, wanavuka, waliokuwa chuo, waliokuwa sekondari, wanavuka. Kila siku nasikiliza ile, najiungamanisha na zile klipu za mchana, nikiwa ofisini nasikiliza radio, kila baada ya saa tunaingia kwenye maombi. Kwa kweli nina amani, na hakuna kitu kizuri duniani kama kuwa na amani. Nimejifunza kwamba tuwapende kama Biblia inavyosema, tuwapende wenzetu kama vile nafsi zetu tunavyozipenda. Maana sisi binadamu tunajipenda. Lakini kuja hapa kutoka hiyo asubuhi, nimeamka asubuhi sana, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Victor Aaron, huu muda ni wa thamani kuliko hata ningepanda ndege kwenda Marekani. Ni wa thamani, nimejisikia vizuri, niko hapa nilikuwa nahisi familia yangu ambayo iko huko na huko, kama niko nao. Nimemwona mama alivyokuwa anajielezea hapa, mimi pia naona kama sina maneno. Wamama wengi tumetoa machozi hapa ya kumshukuru Mungu, ya furaha. Kwa kweli ni siku nzuri, na tunaomba Mungu kwanza tuendelee tena kwenye kila mwaka kwenye anniversary, twende sehemu na sehemu tukiomba yatima wapungue, kama mbeba maono alivyosema kwamba tusiwe tunafurahia kwenda kuwaona yatima, wapungue, wajane wapungue, tusiwe wajane. Ili tukusiwepo kabisa na yatima, kuwe kila mmoja anatimiza destiny yake. Amen.
Mama anasema yatima wapungue, wajane wapungue. Hakika Mungu akubariki na asante kwa sehemu ya familia. Mungu kwanza. Mungu kwanza.
Kwanza.
Mama, Bwana Yesu asifiwe. Ya, tuzungumze na wana Mungu Kwanza duniani kote, wakutizame, tutambulishe kwa jina, unaitwa nani na
Judith Paul Moshi, namshukuru, nimeokoka, nampenda Yesu.
Humwokoa nayo yote.
Nashukuru leo kwa kuja kuwaona watoto yatima mahali hapa. Yeah.
Amina. Mama anasema anajisikia furaha kuja kuona watoto yatima na ambao wanaishi mazingira hatarishi, na hakika nipende kufahamu mama, Mungu Kwanza umeifahamu lini na unajisikia kuwa sehemu ya Mungu Kwanza?
Yeah, Mungu Kwanza nimeifahamu kwa muda mrefu kwa kweli. Yeah.
Okay, yeah, huyu ni mtoto ambaye ni msehemu pia familia ya Mungu Kwanza. Inalea watoto, wanasema watoto wazazi walea watoto katika njia ipasayo. Mama leo amekuja na mwanaye katika sehemu ya kusherehekea familia ya wana Mungu Kwanza. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama, sema neno kwa ajili ya watoto siku ya leo na Mungu Kwanza kwa jumla.
Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Tumemshukuru Mungu sana kwa kupata kibali na nafasi ya kushiriki baraka hizi, kwa sababu sio rahisi pia kupata nafasi kama hii ya kuweza kupata baraka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na watoto wamefurahia, tumewaeleza, wameona ni jambo jema.
Yes.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Amina, una neno gani kwa ajili ya watoto, wazazi kwa jumla, malezi kwa jumla?
Kwa kweli ninaendelea kuwasihi wazazi wengine waendelee kuwajulisha watoto wao pia kwa habari za watoto ambao wana uhitaji, kwa sababu hawa ndio wa kesho kuja kufanya shughuli hizi. Sasa tukianzia wakiwa huku wadogo ni vizuri zaidi.
Inapendeza na ningependa kufahamu Mungu Kwanza unaifuatilia kwa njia ya magrupu tu ama YouTube ama Instagram ama ni sehemu vyanzo gani unatumia kwa ajili ya kupata mahubiri ya Mungu Kwanza?
Niko kwenye group.
Okay, kupitia njia ya group, mama hapa na familia yake leo hii wamekuwa sehemu ya familia hii. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Okay. Bwana asifiwe. Nipo hapa na wadau wa Mungu Kwanza kindakindaki. Ningependa tufahamu historia yao, majina yao, pia wametokea sehemu gani na kwa namna gani Mungu Kwanza amekuwa sehemu ya baraka maisha yao. Karibu sana.
Mimi naitwa Beatrice Gunda. Kwa kweli mimi ni muumini wa Mungu Kwanza kindakindaki. Nafikiri nina mahusiano na hii madhabahu tangu 2016 kama sikosei. Na imefanyika baraka sana kwenye maisha yangu, siwezi kuelezea, lakini imefanyika baraka sana. Na leo baada ya kwenda safari ndefu ya mwezi mzima kuwa na hili jambo la dhabihu, kibinafsi limenigusa sana, hasa kwa yatima. Na namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa kumuonyesha maono haya. Unajua ni mara nyingi, ni mara chache sana huwa tunakumbuka hivi. Tunaweza tukafanya mambo mengi mengi, lakini kukumbuka watoto yatima huwa hatukumbuki sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, ametukumbusha na tumekuja hapa, tumeona watoto, tumeona kituo. Kwa hiyo utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana.
Na Mungu Kwanza unapata mahubiri yake kwa njia gani hasa? Maana ina njia nyingi, tuna WhatsApp groups, tuna Instagram page account, tuna app yetu pia ipo ambayo unaweza kupata redio masaa yote. Ni njia gani ambayo unaitumia kupata mahubiri ya Mungu Kwanza?
Mimi kwanza sana sana napata sana kwenye clip za kwenye WhatsApp groups, ndio sana asubuhi, mchana, jioni. Yaani hata kama niko busy lazima kabla sijalala nisikilize zote. Lakini asubuhi ya kwanza, hiyo ya asubuhi hamna namna, kwa sababu ndio nataka kuamka. Ya mchana naweza kawa niko kwenye kazi, lakini usiku lazima nisikilize. Alafu redio mara nyingi sana mimi usiku sana mtumishi najua anatuzemaga kukesha ni mara moja, lakini kwa sababu mimi huwa ni tangu zamani nina asili ya kuamka saa 11 alfajiri. Kwa hiyo kila siku mara nyingi saa 11 huwa naunga pale. Napataga sana kwenye redio saa 11 asubuhi mara nyingi sana. Lakini njia kubwa na niko kwenye page pia na ya Instagram huwa napata kama kuna vitu mtumishi anatupia kule huwa anavipata.
Yeah, Mungu ni mwema na nizidi kusema na kuna vijana hapa. Yes, how are you? Jambo? Yeah, karibu sana dada, na jitambulishe, unaitwa nani na kwa namna gani Mungu Kwanza amekuwa sehemu ya maisha yako? Naona kuna familia hapa.
Yes, asante sana. Kwa majina naitwa Anita Mdete au Mrs. Mboka. Kiukweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mungu Kwanza. Nimekuwa na Mungu Kwanza kwa muda mrefu sana sana. Nafikiri toka kama mwaka 2016 15. Ya
No, yes.
kama unavyojua nadhani kila anayeweza kuwa yupo katika Mungu Kwanza kuna jinsi ambavyo aliweza kupokea na ndio maana akawa Mungu Kwanza. Kipekee namshukuru Mungu sana. Nina mengi sana ya kumshukuru Mungu juu ya Mungu Kwanza.
Mawili.
La kwanza, kiukweli mimi mtumishi, mimi ni Mkatoliki, lakini kwa kupitia Mungu Kwanza nimejifunza vitu vingi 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 sana. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kwa kumjua Mungu kwa kupitia Mungu Kwanza. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuwashukuru watumishi wote wa Mungu Kwanza kwa sababu wameweza kunitengeneza na kuniimarisha mimi leo kuwa hivi nilivyo.
Namshukuru Mungu sana sana. La pili, kiukweli tumepita kwenye matatizo mengi kama wanadamu katika hii dunia, na katika changamoto hizo pasipo kumjua Mungu huwezi kusimama. Leo mimi nimesimama naongea hapa, nina mengi ya kusema asante kwa Mungu. Kwa wale wanaonijua, kwa kweli Mungu amenitoa mbali sana katika changamoto ambazo nimeshawahi kuzipitia. Vinginevyo nisingeweza kuwepo katika dunia hii. Lakini namshukuru Mungu sana sana sana.
Hizi ni shuhuda chache ambazo dada yetu hapa amesema na jinsi ambavyo Mungu amemsaidia kupitia Mungu Kwanza Online Radio, Mungu Kwanza TV na vipindi kwa ujumla, masaa na sala za kila mara kwa mara zimemsaidia kubadilisha maisha yake. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nipo na mpendwa hapa Kindakindaki Flora Kwayo, na ambaye jitambulishe kwa majina yake kamili na aseme kitu ambacho nataka kuzungumza kwa ajili ya mdau wa Mungu Kwanza siku ya leo. Karibu sana.
Asante, mi naitwa Flora Kwayo, nakaa Bagamoyo, Mapinga Bagamoyo. Mungu Kwanza imekuwa kama ndio maisha yetu siku hizi, na kwamba hii ishu ya dhabihu ya mwezi wa 8 imekuwa ni hatua kubwa na ni tendo kubwa sana katika ulimwengu wa roho, na kwamba sisi tulivyosikia na nilivyosikia siku ya kwanza kwamba mwezi wa 8 ni mwezi wa dhabihu, nimekuwa pamoja katika kujiandaa. Na kujiandaa nilijiandaa, lakini baadaye hapo katikati ndio mkatangaza kwamba kutakuwa na hii event ya kwenda kuwatembelea watoto wadogo na Mungu anavyosema katika neno la jana ambalo ameongea mtumishi Victor, alisema ile Mithali 19 mstari wa 17 kwamba unapomhurumia mtoto au yatima unakuwa umemkopesha Mungu. Sasa mkopeshaji, kwani unapokopesha unafanyaje? Unategemea kulipwa tena na riba. Naongea kama Victor. Kwa hiyo hii hapa sio mara ya kwanza mimi kwenda kwa watoto yatima, lakini mara ya kwanza kuungana nanyi katika tendo lolote. Kwa hiyo leo ni mara ya kwanza na nimebarikiwa sana, nimeshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa. Sijaona kama nimepoteza muda, ninaona kwamba Mungu amepoteza yeye muda kunisikiliza mimi. Kwa hiyo mimi ni nani sasa niweze kuacha kupokea hizi baraka. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana watumishi wote kuanzia Eric Beba Maono na dada Justine pamoja na kaka Eric pamoja na George na wengine wote. Kuna hao wengine ndio nasema hao wako behind the scene, hao ndio wawezeshaji. Kwa hiyo hao bila hao wakina Eric wasingekuwepo, wakina George Mvambe wasingekuwepo, kwa sababu ili George aongee, maana George namuita the voice. Ana sauti kubwa. Kwa hiyo ili yeye aongee pale kuna watu wako behind the scene ambao ni logistic. Kwa hiyo mimi ninaombea hiyo timu nzima. Kuna makundi hayo ya group ambayo ni watu yani 9680. Mimi hata nashangaa Eric anawezaje kuwatumia wote message. Message zote, yani kila message ya asubuhi, mchana na jioni, alafu makundi 9,000, 9,000. That is incredible. Kwa hiyo Mungu ameweka kitu kikubwa kwake na tunaendelea kumwombea ili asilegee. Shetani atataka kumtafuta ili alegee, lakini hatulegei. Wakorinto wa pili 16 mstari wa Wakorinto wa pili 4 mstari wa 16, kwa hiyo anasema kwa hiyo hatulegei, japo utu wetu wa nje unachakaa kila siku, lakini Mungu anaurenew utu wetu wa ndani kila siku. Hallelujah.
Amen.
Sana kwamba nimepata nafasi ya siku moja nitakuja.
Hapa nipo katikati ya mama hapa na familia hii ambayo tulifika siku ya leo kuitembelea, na tumefika hitimisho la ibada yetu ya siku ya leo kama familia ya Mungu Kwanza. Na tupate neno tu la mwisho la salamu na shukrani kutoka kwa mama yetu na baadhi ya watoto ambao wako katika kituo hiki. Na mama, karibu sana kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana huduma ya Mungu Kwanza, na ninawashukuru sana kwa ajili ya moyo wenu wa upendo. Ama kweli leo nimeona Mungu kwanza. Wapendwa, ukimtumaini Mungu, ukimweka Mungu wa kwanza kwa kila jambo, lazima hataonekana katika maisha yako. Mimi nimeona na haya ndiyo maisha yangu, na ninashuhudia nimemuona Mungu. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo, kwa moyo wenu wa ukarimu. Mmetukirimia asubuhi na mchana wa leo. Ninashindwa hata jinsi ya kuelezea, lakini ninaamini mmemkopesha Mungu. Mungu wa mbinguni akawajaze vilipotoka na akawazidishie mpaka zikamwagike, zikafurike na kumwagika. Lakini niwasihi na niwaombe muendelee na moyo huo huo, kwa sababu kwa kutenda haya tunaujenga ufalme wa Mungu. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni hawabariki wote walio Tukumbuka kwa maombi waliojitoa kwa namna moja ama nyingine kufanikisha siku hii. Kwa kweli tunashukuru sana na Mungu wa mbinguni hawabariki. Hatuna cha kuwapa, lakini tunaahidi kuwakumbuka kwa maombi kila itwapo leo, ili Mungu azidi kuwainua kutoka utukufu hadi utukufu kwa ajili ya jina lake. Asanteni na karibuni tena.
Yeah, mama, kwa maneno ya mama yanatosha kabisa kuashiria nini ambacho mama amejifunza siku ya leo na amepata kwa ajili ya familia ya Mungu Kwanza. Mungu akubariki wewe ambaye umetoa sadaka yako ya muda, maombi, pesa, mali, vitu, vyakula na nguo. Kumbuka Mathayo 25, 35 mpaka 36 anasema kwamba nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa niko kifungoni mkanitembelea, nilikuwa niko uchi mkanivisha. Hakika kwa kufanya hivyo umemkopesha Mungu, kwa kufanya hivyo umemvisha, na Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Na kabla sijamaliza, pate watoto wazungumze kitu kwa ajili ya yes. Yeah, tupo hapa na familia hii, watoto wamekula keki. Watoto habari? Wako wapi? Watoto wawili wazungumze kwa ajili ya yes. Okay. Huyu hapa. Zungumza kwa ajili ya siku ya leo, unaitwa nani na mnajisikiaje katika kituo hiki?
Naitwa Diana Godfrey. Najisikia furaha kukaa katika hichi kituo na ninashukuru watu ambao wamejitolea kwa ajili yetu, wameacha muda wao kuja kutembelea, wametoa sehemu ya mapato yao. Mungu awabariki na awazidishie pale walipotoa.
Okay. Wewe una muda gani ukiwa katika kituo hiki?
Nina miaka 3.
Okay. Sasa hivi unasoma darasa ngapi?
La 6.
Okay. Huduma ya Mungu Kwanza umeifahamu leo. Unataka kusema nini kuhusu Mungu Kwanza?
Kuhusu ya Mungu Kwanza, nasema tu Mungu awabariki na awape moyo huo huo wa kuwa na huruma na kuwapenda watoto wenye mazingira magumu.
Amen. Mungu akubariki na ukue katika afya ukimtumikia Mungu. Yes, na mkaribishe kaka mkubwa hapa atoe salamu za mwisho. Yeye anaitwa nani na anasemaje kuhusu siku ya leo?
Mimi naitwa Lazaro Chisongela. Nasoma chuo diploma, kozi ya ustawi. Kwa kweli nashukuru kwa kuweza kufika mahali hapa. Kwa kweli imefanyika kuwa baraka, na pia Mungu awazidishie siku hadi siku katika mambo yenu mnayofanya na pia kazi zenu, Mungu azidi kuwaonekania.
Okay. Mungu Kwanza ipo ina application yake. Ukiingia katika Play Store ukaandika Mungu Kwanza online utapata application, unasikiza redio masaa 24, huduma zake, maombi kwa jumla, ili tusiishie kwenye vyakula ukala ukaishia hapo, pata pia neno la Mungu kila siku.
Amen.
Yes, unatoa nini kuhusu hilo?
Hilo kweli tutafanyia kazi.
Ndio.
Yeah.
Okay. Tunapomalizia huduma yetu ya siku ya leo, safari ya dhabihu ya kutembelea kituo cha watoto hawa, tupo na mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu sana. Ni mtumishi kindakindaki wa Mungu Kwanza. Tusikie neno lake la shukrani na ame experience nini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima.
Njema kabisa. Na unajisikiaje siku ya leo kufika mahali hapa?
Kwa kweli namshukuru kwanza, namshukuru Mungu kwa uwezo wa kunifikisha mahali hapa, kwa sababu nilikuwa na majukumu ya kikazi, ndio maana naona niko ni uniform, lakini nika make sure nafika hapa ili niweze kutimiza ile ahadi yangu nilotoa ndani ya moyo wangu kwa ajili ya dhabihu, kwa ajili ya huu mwezi wa 8. Amina.
Tumetumika mara kwa mara, tumekutana sehemu mbalimbali kuhusu Mungu Kwanza, na siku ya leo pia umekuja. Unataka kusema nini kwa ajili ya watu ambao wangetamani kufahamu Mungu Kwanza na imewasaidiaje watu katika maisha yao?
Kwa kweli mimi nawashauri watu, yani wajiunge kwanza katika hizi groups za Mungu Kwanza online, I don't know how to explain, ya WhatsApp groups, kwa sababu zile groups zinatujenga kiroho. Yani mimi binafsi, yani sijui nisemaje juu ya Mungu Kwanza, kwa sababu Mungu Kwanza imeniweka karibu na Mungu, imeniponya majeraha yangu ya moyo. Yani sielewi niseme nini, lakini Mungu wa mbinguni anajua. Na huu ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Nikasema hapana, lazima na mimi nije nishiriki na watoto, nije nitoe kidogo ambacho, yani ni kidogo sana katika sehemu ya vitu Mungu alivyonipa. Amina.
Yes, Tanzania kwa Yesu inawezekana, bila Mungu haiwezekani. Hata kama unapitia jambo lako zito, gumu, kazi, majukumu mbalimbali ya kitaifa, vitu vingi sana, lakini ukimweka Mungu mbele atafanikisha maisha yako. Nipo hapa na mtumishi wa Mungu na amesema salamu chache, na kwa neno tu la mwisho, anawashauri nini watu ambao pengine siku leo wangetamani kufika lakini hawajafika? Neno tu la mwisho.
Kwa kweli hawajachelewa kama wana nia ya kufika mahali hapa, kwa sababu yani kwa kuelekezwa tu unaweza ukafika, unakuja, unatoa kile kitu ambacho yani Unamkopesha Mungu. Kwa kutoa hii sadaka, Mungu atakujibu yale ambayo unahitaji afanye kwako, yani chochote unachomwomba, kwa sababu Mungu wetu sisi anasikia na anajibu kila kitu, na hakuna gumu katika mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen. Hakuna gumu mbele za Mungu. Tunasema asante kufika hapo, na tumefika mwisho wa sehemu yetu hii, na Mungu akubariki mtumishi wa Bwana, majukumu mema.
Amina, amina.
Amen.